Mtu aliyochora tatuu akitia udhu, udhu haukubaliki. Tatuu hiyo ndugu yangu, unaswali vipi bila udhu?
Sasa anaswali vipi?
Na mtu akioshwa pale, akioshwa Muislamu katika haki ya maiti kumwosha, utaoshwa vipi na matatu yako hayo? Kwa hiyo ni katika, na si hilo tu, hata kule kusuka malasta Sheikh. Kule kusuka rasta zile unaunganisha. Mwenyezi Mungu amekujalia nywele za kipilipili, unasema Mungu hapana, mimi nataka nywele za Kizanzibari, nywele za Kipemba. Na si hivyo tu, hata wale waliojichubua wakitia udhu, udhu haukubaliki. Sura ya Kipemba miguu ya kunguru, au sura ya Kipemba miguu ya Kizalamo. Unakuwa na rangi rangi mbili, hapa peusi, hapa. Mungu amekujalia nywele za kipilipili, lizika nazo. Msifikiri kwamba wanaume wote sisi tunapenda wanawake wenye nywele za kulala. Wengine wanapenda vipilipili, wakiona vipilipili wameoza, wamekufa. Na kipilipili hicho tu, huyo mume wako anakupenda.
Kabisa.
Kwa hiyo wale wanaochora tatu kama wajarudi kwa Allah wanakosa vitu vya muhimu sana. Yani unakosa katika point nzito sana, yani unachelewa sana. Yani wewe unakosa katika moja ya faida kubwa sana sana sana.
Mara nyingi wanawake wanasemaga kwamba wakichora tattoo wanaweza kachora tattoo katika ujanani, lakini baadaye wakawa wanakosa zile stahiki kama za mtu ambaye unaweza kaenda sehemu ukashindwa kuchukuliwa kama mtu wa maana.
Yani kuachilia mbali kidini, yani kuachilia mbali kidini, hata ki mazingira, hata pia kiafya si nzuri. Usije ukamdhulumu mtu, usije ukajidhulu wewe. Yani Yasini ni dawa lakini uwe na mbio.
Kabisa.
Yasini ni dawa, ni kinga, lakini uwe na mbio.
Sawa.
God help those who help themselves. Sawa sawa na muomba Mungu akujalie mtoto, mke hauna au mume hauna. Asubuhi unaamka unasikia mtoto analia chini ya uvungu. Utamchukua?
Ah, wapi?
Kwani usimchukue na wewe aliyekuwa umemuomba? Kwa hiyo lazima ukae. Ndio maana Uislamu unatuambia hivi. Sikia fact ya Kiislamu, maneno yaliyotoka katika kinywa tohara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa swala unalotaka kuliendea, ikiwa lina kheri na wewe lifanye, ikiwa lina shari na wewe jiepushe nalo. Lakini pia ilo swala unaloliendea ikiwa faida yake ni ndogo, achana nalo. Ndo kama tatu. Tatu haina faida wala, yani haina faida hata kidogo, isipokuwa ina madhara makubwa. Itakuja kukuumiza wewe. Na tatu inasababisha maradhi ya kansa. Tatu, mtu anapokuwa na tatu, mashetani wanampenda sana mtu mwenye tatu. Umeelewa bwana? Tatu tatu mtu anayekuwa na mashetani, tatu ina mashetani wanampenda sana. Kwa hiyo tujitahidi sana na tujiepushe sana vijana, tuache ulimbukeni. Wewe umemwona huyu kachora picha ya demu wake na wewe unakwenda kuchora. Au umempenda mtu ili ujue kwamba anakupenda uchore tatu yake. Tusifanye hivi. Isije ni katika makosa makubwa sana. Kwani mimi nikwambia nakupenda, utajua katika moyo wangu kuna nini?
Hapana.
Mpaka nichore tatu yako, mpaka nichore jina lako, my love nini, my nini nini. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo tusifanye hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie, na wale ambao wamechora tattoo, dua yangu mimi ninawaombea Mwenyezi Mungu ajalie wajue kwamba wanayofanya ni makosa, waweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu kabla ya mauti hayajawafikia. Tuache ulimbukeni vijana. Ujana huu ni nusu ya wenda wazimu. Tuache ujana, tuache ulimbukeni, tuache mambo ya kukopi na kupesti. Umemwona msanii fulani anapiga mlegezo na wewe hewala. Umemwona msanii fulani amechora picha ya mke wake, huyo msukuma wake, na wewe umechora. Itakuwa ni katika mtihani, itakuwa ni katika swala moja baya sana, lakini pia tutakuja kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi cha tatu. Mwenyezi Mungu atunusuru na tukinge na hayo inshallah.
Inshallah. Sasa twende kwenye swali jingine. Hapa tunakuja kwenye kituo chako.
Okay. Bana.
Upende aendelee kuwa na tattoo. Shauri aifute hiyo tattoo.
Kama kuna uwezekano wa kufuta, it is good. Lakini bila hata kufuta, si kwa Harmonize tu. Kwa mtu yote aliyekuwa na tattoo, anasema sana, anamrudia Mwenyezi Mungu kama tulivyosema huko awali kwamba life is too short, maisha ni mafupi sana. Hasa ndugu yangu, unakufa na tattoo ya demu wako. Demu mwenyewe uliokuwa naye, tizama hicho. Kitoto cha 2000 kinakuchanganya kweli, wewe umerogwa vipi? Yaani umeingia kwenye penzi, yani umekolea kabisa. Mtoto akisukuma amekukaa kabisa huyo mpaka umechora tatu yake. Msifanye hivyo bwana.
Yaani mtu amekukolea kolea vipi yani mpaka usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo. Tattoo ni katika usichole tattoo. Kwa hiyo mtu hata kama hajafuta tattoo lakini akitubia kwa Allah basi Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mungu hana bifu la kuendelea kama sisi wanadamu. Nongwa, Wazalamu wanasema nongwa.
Watu ni nongwa.
Sisi watu wa bara huko, watu wa bara huko nyumbani huko Tabora tunasema gubu na gubu.
Kuna gubu.
Gubu. Mungu hana hiyo bifu za kuendelea. Kwa hiyo
Kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anakutazama, mtu ambaye anatamani kuchora tattoo, ungeweza kumueleza kwamba ukichora tattoo kuna vitu fulani utavikosa ambavyo ni vya muhimu sana.
Moja ya kitu cha muhimu sana, na hii ni point, Muislamu anaposwali, sisi Waislamu tunaposwali, swala haikubaliki bila kutia udhu. Lakini Waislamu dada zetu huwa wanaoga kitu inaitwa, wanaoga wakimaliza siku zao. Lakini pia kuna kitu ambacho mwanaume na mwanamke anaweza kuoga inaitwa janaba, ambao janaba hii unakoga baada ya kukutana na mwenza wako. Mtu aliyochora tattoo akioga janaba halitoki.